Mwakilembe, wanasema Waswahili ya kwamba Mungu ni fundi.
Ndiyo.
Kweli Mungu ni fundi, mwalimu wangu.
Anatengenezaga nini?
Mungu ni fundi sana. Mungu ni fundi. Mwalimu, mimi nina wasiwasi
Mm.
kama tunajifunza kupitia makosa, lakini kama tunajifunza kupitia historia yetu, nina wasiwasi sana.
Mm. Eh.
Trump bwenyenye wa Marekani
Mm.
amejiunga na TikTok.
Aha.
Sasa najiuliza, bunge la Marekani limesema TikTok ni inaharibu vijana, TikTok haifai, ya kiuhuni, haihifadhi siri, hii ni ya Wachina, ipo kwa ajili ya kudukua taarifa za watu.
Ah.
Bunge likakaa likapitisha, mmiliki wa TikTok akapewa miezi 6 ajitafakari, ifutwe au aikabidhi kwa Marekani.
Mm.
Trump yeye kajiunga Trump na TikTok.
Ko Trump ana account TikTok sasa hivi.
Mungu ni fundi sana. Mwalimu wa neno la Mungu,
Naam.
miaka 30 iliyopita au miaka 40 iliyopita, wa Afrika Kusini, ni sio 40, miaka sasa hivi ni miaka zaidi ya 90 iliyopita,
Mhm.
mwaka 1949 48, katika ardhi inaitwa Afrika Kusini, ardhi ya Nelson Mandela, wengi walimuita kama Madiba.
Mm. Mhm.
Ardhi hii ya kina Walter Sisulu, ardhi ya kina Abraham Tiro, ardhi hii ya wapiganaji wengi wakina Steven Wabantu Biko, ardhi hii ya kina Mangaliso Sobukwe, ardhi ya kina Desmond Tutu, mwalimu wa neno la Mungu, ardhi hii ambayo ilikuwa na kila aina ya wapiganaji, kila aina ya wazalendo walitokea pale.
Ndiyo. Mhm. Mhm.
Na katika yote haya nayokuambia mimi sasa hivi nasikitika sasa.
Mhm.
Sio kama natamka hivi na nina furaha, ninasikitika moyoni.
Mm.
Mwaka 2018 niliandika kitabu, niandika nani, makala inasema hivi: Nelson Mandela wa mwaka 1960 ni tofauti na Nelson Mandela mwaka 1990.
Mm.
Nikasema ANC ya mwaka 1960 tofauti na ANC ya mwaka 1990 na mpaka miaka ya 2000.
Mhm.
Mimi nilizungumza mwaka 2018, makala hiyo ipo Facebook, mnaweza kaisoma, kwamba ANC imepoteza mwelekeo, imepoteza utamu wake, imepoteza malengo yake, kwamba imeanguka. Nizungumza mwaka 2018. Mwalimu wa neno la Mungu, lengo la ANC, lengo kubwa la hiki chama, na watu wakakiunga mkono mpaka Julius Kambarage Nyerere akisapoti wapigania uhuru wa Afrika Kusini walikuwa hapo Morogoro na hapo Dar es Salaam, wakapewa mafunzo mbalimbali namna gani ya kuweza kuondokana na ubaguzi wa rangi ama apartheid police. Mwisho wa siku leo hii Afrika Kusini, Mwakilembe, imekuwa ni taifa la hovyo sana, la hovyo sana.
Mm.
Mwakilembe, Mungu ni fundi. Mwisho wa siku sasa hivi tunavyozungumza mimi na wewe ni kwamba tukaanza kusikia changamoto za hapa na pale.
Mm.
94 Mandela akasema kwamba shida zenu zimeisha, shida zenu zimeshakwisha, yani yameisha, yameisha, kama alivyokuwa anazungumza Yesu alivyokuwa msalabani, ya kwamba sasa yameisha, kwamba nimeshakuja mimi mkombozi wenu, sasa yameisha.
Mm.
Yesu akafa, akaenda kuzimu, akamaliza kila kitu, akafufuka, yamekwisha. Sasa kumbe alikuwa hajakwisha bado. Kumbe alikuwa hajakwisha bado.
Mhm.
Nelson Mandela akawaahidi, akawatia moyo, matumaini wa South Africa na Waafrika wote ya kwamba wasijali, tuishi kwa amani. Kifupi alikuwa mchungaji
Mhm.
ambaye anahubiri kuhusu maisha mazuri, Yerusalemu Mwakilembe, mbinguni huko, paradiso mpya, mbingu ndogo hapa duniani.
Mm.
Waafrika Kusini Mwakilembe wana maisha magumu.
hivi ninavyozungumza. Mwakilembe, 91% ya ardhi ya Afrika Kusini iko chini ya wazungu, 91%. 9% iko chini ya watu weusi, na mzungu pale sio kwao, ni mgeni tu ama mvamiaji. Alivamia mwaka 1952 ndo alivamia pale, na wengine walifuata. Mwaka 1952 aliingia Mdachi Mwakilembe, na historia sawa. Mwaka 1900 na sio 900, mwaka 1700 na 652 ndo aliingia Mdachi pale. Mwaka 1795 95 ndo akaingia mzungu pale. Miaka mingine iliyofuata wakaingia na watu wengine. Mwaka 1488, mwaka 1400 mpaka 97 98 aliingia pale Mreno, sio Mreno, watu wa Netherland, ya watu wa Holland hao waliingia pia pale, wanaitwa Wadachi. Mdachi mtu mwenye asili ya Ujerumani. Afrika ile sasa hivi imechanganyikiwa, imevurugwa. Tunazungumzia uchaguzi mkuu
Mhm.
uliofanyika mwaka huu. Kuna vyama pale vikubwa vingi tu, lakini chama kikubwa kabisa ambao tulikuwa tunaviangalia kwa haraka haraka, tunaangalia kuna DA pale, Democratic Alliance, na pale kuna EFF, Economic Freedom Fighter, pale kuna chama kingine kinaitwa ANC, mwalimu wa neno la Mungu, African National Congress.
Mhm. Mm. Mhm.
Kuna chama kingine pale kinachofahamika, hiki ni kipya, kwamba MKS, MKZ ama MK, manake Umkhonto Esizwe, Kizuru hiki Mwakilembe ni kauli mbiu ambayo aliitumia miaka hiyo, kipo chini ya mzee wetu Jacob Zuma, ama Jacob Rolihlahla Zuma, huyu ambaye jana nimemuona jana anacheza mapiano,
Mm. Mm.
mapiano amefurahi. Hivi ni vyama vikubwa na vingine vidogo vidogo ambavyo vimeambulia 13% katika uchaguzi huu.
Mhm.
Mwalimu wa neno la Mungu, vyama vikubwa vinne tulitegemea, na ndivyo ndiko ufahamu chama cha siasa taratibu sana.
Mm.
Msipowajali wananchi wenu, msipotoa changamoto zile za wananchi, maana kwa kusini kuna xenophobia, kuna waajira ambazo mpaka sasa hivi unaambiwa 75% hakuna ajira, kuna ubaguzi wa rangi, ardhi hakuna, umeme umeweza katika Afrika Kusini tangu mwaka 2015, shida tupu, watu hawaeleweki, hali ni mbaya, serikali ipo, rushwa, ubakaji, mauaji, sema ni mdogo, wameshindwa kusimamia malengo ya ANC ya kina Walter Sisulu, Albertina Luthuli na kina Mangaliso Sobukwe na kina wote wameshindwa kusimamia maslahi ya wale watangulizi wao, wametanguliza tamaa mbele ambayo mauti yake ni nyuma. Afrika Kusini sasa hivi imepigwa chini. Mwalimu wa neno la Mungu Isabeli Mwakilembe, chama ambacho tulitemea kingeshinda ANC wamepata 40% ya kura zote kwa wananchi wao, 40%.
Mm. Mm. Mm.
Imepata chama kinaitwa DA, ndio chama kikuu cha upinzani kwa taifa hilo. Umeona? Nadhani ni 18% mpaka kwenye 18 hivi. Umeona? Imefuata chama cha kipya sasa, hiki kipya tu, ni kipya na maganda yake kipya. Jacob Zuma ambao walimtuhumu, umeona, kwa 18% kapata wabunge.
Mm.
Chama cha ANC imepata wabunge 159. Chama cha upinzani kilichofuata kimepata wabunge karibia 120 na au 30 kama sikosei. Chama cha nani huyu cha Zuma wabunge 59.
Mm.
Chama cha huyu Malema anayepigania ushoga kimepata wabunge 39, na vyama vingine vimeambulia hapo katikati. Ili uweze kuongoza bunge la serikali ya Afrika Kusini inakubidi bunge lao na bunge 400, bunge lao uwe na bunge kuanzia 220 na zaidi unaweza ukaongoza bunge, na 250 unaweza ukaongoza bunge.
Mm. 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 Mhm.
Nje na hapo huwezi kuongoza bunge. Mwalimu, changamoto ni nyingi kubwa ambazo kabisa ANC wameporomoka, ni nyingi sana, lakini moja wapo migogoro ndani, ni migogoro yao ndani kwa ndani.
Mm.
Utakumbuka walianza wao kwa wao kuvutana mashati baada ya kifo cha Nelson Mandela, vita vikaibuka sana. Mara miaka 67 wakamtimua Miriam Madikizela Mandela, wakamtimua mwanamama Mwasisi aliyepigania.
Mm.
Miaka michache baadaye ikaingia vurugu, rushwa, tamaa, wakamtimua kijana wao mdogo kabisa kwa na ushawishi Afrika Kusini, Julius Malema. Wajakaa sawa, migogoro tena. Wakamtimua Jacob Zuma, wajakaa sawa. Kwa hiyo timua timua na kuto kuelewana na kuto kufuata misingi na taratibu za ANC ya zamani, chama hiki kikongwe tajiri barani Afrika kimeangukia pua, ndugu yangu Nelson Benson Mwakilembe. Lakini
Mhm.
natamani sana Ibrahim Traore angeenda pale.
Wapi?
Aya, hapana, watamuua mwalimu. Kwa hiyo Mwakilembe, taarifa ni hizo. Viongozi wetu hawa ambao wanaacha mambo ya msingi, wanapigania matumbo yao.
Mm. Mm.
Chama kinagombana miaka 20, nani wa kuwahudumia wananchi?
Mhm.
Mkuu wa wilaya ndugu yako alisema kwamba Gambo ndo anachangia mambo ya India, mafuriko Kisongo.
Mm.
Mafuriko Kisongo akasema Gambo anachangia. Gambo akasema mimi, kwani mimi ni serikali? Mimi ni serikali. Juzi ndugu yako yule aliyekuwa anamtukana Joe Devi, na mimi nilisema Mwakilembe kwamba huyu bwana afanye siasa, aache kumtukana Joe Devi, afanye siasa.
Mm. Mm.
Nilizungumza sikuzungumza?
Mm.
Alafu pia vile vile sio ungwana na sio ustaarabu.
Walizungumza. Mm.
Joe Devi yupo kwenye upande wake, sio mwanasiasa. Huyu huku amekuja kutoka si wapi huko, si ndo Canada huko, kukuru kakala, matusi matusi matusi.
Mm.
Wewe na Joe Devi wapi na wapi? Haitakiwi, hizo sio siasa.
Mm.
Juzi amesema oh, kuanzia sasa sitagombania tena, mimi mnitoeni, mimi siko huko kwenye nini nini nini. Analalamika. Analalamika.
Mhm.
Usigombane na wazee, mwalimu wa neno la Mungu. Fanya wajibu wako inavyotakiwa kama mwanasiasa.
Eh.
Mwisho wa siku usipokuwa makini, basi unaanguka hivyo.
Mhm.
Kama ilivyoanguka ANC.
Eh.
Na ANC Mwakilembe, wasiwasi ni kwamba uchaguzi ujao 2028 huenda ndo ukawa mwisho, mwisho wa ANC, mwisho.
Mhm. Mhm.
Na Julius Malema
Mm.